Kujiuzuru kwa Daniel Chongolo liwe fundisho kwamba vyeo ni dhamana, tena sio tu dhamana, ni dhamana ya kutenda kwa ubinadamu. Ni dhamana, sio unapewa dhamana ambayo unaanza kufunga kama sio akina Mbarikiwa unafunga, kama watu akina Mwabukusi wanaopinga mikataba unafunga. No, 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 no.
Tutakapolimaliza la bandari ya Dar es Salaam, hata Mwanza hapa tuna bandari, tunawataka Waarabu hapa. Waje Waarabu, DP World, sijui na nani, waje hapa watuendelezee bandari ya Mwanza. Tukitoka hapa tunahamia Ukerewe, tukitoka hapa visiwa vyote vya Ukara, wape Waarabu. Waarabu oye! Tunataka hata watoto wa Kiarabu wajae Mwanza hapa jamani. Kuchanganya rangi raha. Waarabu safi. DP World oye! Kazi yetu sisi ni hamasa, na hamasa mnaiona. Asante.
Ya haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi, na naamini ya kwamba mpaka unanisikiliza leo, basi Mungu amekupa uzima na afya ya kuweza kuwepo mbele yangu leo ukiwa unanisikiliza. Jana niliongea lakini huenda sikueleweka vizuri. Leo Mungu amenipa tena nafasi, nimependa niongee. Niliongelea swala la katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo ambaye ameomba kujiuzuru kwa hiari yake mwenyewe kutokana na mambo aliyoeleza yeye mwenyewe. Na nilikuwa nasema kwamba hii namna ya katibu mkuu wa CCM kujiuzuru, hebu uwe funzo kwa watu wengine ambao tuna vyeo. Tufahamu kwamba tutakaa kwenye vyeo milele. Tujaribu kuvitumia vyeo kwa ajili ya kufanya ubinadamu au utu, kwa sababu kuna wakati tutatoka kwenye vyeo hivyo, majina yetu yatakuwaje? Huenda tutakuwa ni watu ambao tutakuwa tukipita mtaani watu wanatuchukia sana na kusema kwa kweli huyu alitumia vibaya sana madaraka. Na huenda ni kweli kwamba tukishapata hivyo vyeo tunavitumia vyeo kuweza kuwa tunawasifia walio mbele yetu kwa namna moja au nyingine, na kufanya kana kwamba hao watu wengine wao sio binadamu. Katika kufanya yote hayo, je, tunakuwa tunatengeneza nini? Tunatengeneza nini? Maandiko katika kitabu cha Luka 42, Luka 12:48, Luka 12:48 b anasema, na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyewekea amana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. Humu duniani tukiona watu wana vyeo, manake Mungu ameruhusu avipate, hata kama wengine wamevipata kwa kuua. Kweli au tunaweza kusema ni jitihada zao zimewafanya vipate, kwa kuwa wameua, wamemwaga damu, wengine wamezini, wengine wamefanya hivi. Lakini hebu jaribu kuona, iko sababu ndo maana uko kwenye nafasi fulani. Hiyo nafasi haujaipata tu, no. Kila nafasi ulionayo umeipata kwa sababu. Sijajua, huenda wengine mmepata nafasi hizo kwa kuua, kwa kumwaga damu, kwa kuumiza na kufanya vitu vingine. Lakini jitafakarini sana nafasi zenu. Mimi kama mtu wa Mungu natangaza, kila aliyepewa vitu vingi kwake huyo vitatakwa vingi. Ulipewa cheo, utaulizwa cheo ulikitumiaje? Ni kweli hata mimi huenda nimepewa nafasi hii ya kuongea mbele ya watu, mimi nitaulizwa kwamba je, uliitumiaje hiyo nafasi kuwaonya wanadamu wote bila kujalisha vyeo vyao kwa kutumia neno la Mungu. Ndio maana tunawaonya walevi mitaani, tunawaonya majirani zetu, tunawaonya watu wa ngazi zote za maisha. Kwa nini? Kwa sababu kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi. Ulipewa cheo, utaulizwa cheo ulikitumiaje? Cheo ulikitumia tu kutesa, kuua watu na kuumiza watu, au cheo ulikitumiaje kufanya mema? Cheo ulikitumiaje kuwafanya watu wawe wacha Mungu? Ulikitumiaje kuwafanya watu waache maovu? Watu wa Mungu, watu wa Mungu, niwaambie, vyeo ni dhamana tu. Wako watu kama akina Mbarikiwa leo hii wanaozea jela, ni kwa sababu inasadikika kuna watu wana vyeo, wao wamevitumia vyeo kuweza kuwafanya kina Mbarikiwa waozee jela.
Ila mimi nachosema ni kwamba pamoja na hayo, pamoja na vyeo mnavyotumia vibaya, ni vyeo ambavyo havitawafaidisha. Jana niliongea, kwa bahati mbaya maneno yangu yakawa yamekatika kidogo. Niliwaambia kwamba cheo hicho ambacho leo hii unakitumia kupitishia mambo mbalimbali, let's say kwa mfano ya mikataba manini, ni cheo ambacho mwisho yote mtoto wako hatakuwa nacho. Na ni kwa sababu hiyo mtoto wako atakuja kuishi kwenye nchi ambayo ataumia na kuteseka kwa sababu ya maamuzi mabovu ya wewe babu yake au bibi yake. Hebu angalia mtoto wako ambavyo atalaani namna ambavyo ulipata uongozi. Atalaani sana kwamba babu yangu alikuwa na maamuzi gani? Alikuwa na maamuzi ya kipumbavu, alikuwa na maamuzi ya kutaka tu kupokea 200, 300, lakini kuniingiza kwenye tabu na mateso ya siku nyingi. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, ni vema ubaki kwenye ubinadamu. Ni vema ubaki kwenye jambo ambalo utafikiria wajukuu zako, watoto wako watafaidi hivyo milioni 2, milioni 3, si milioni 300 ambavyo unakula leo, watafaidi wajukuu zako? Kama watafaidi, hebu jione unaingiza watu wengi kwenye machungu, kwenye majonzi, kwa sababu tu ya vihela fulani, bilioni 2, bilioni 3 ambavyo utakula wewe, wajukuu zako hawatafaidi, utaishia kuumia, kulia kwa siku nyingi. Sasa mimi nawaonya kwa neno la Bwana, kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi. Baadhi ya watu mmekuwa mkisema, hichi cheo bwana Mungu ameruhusu, haya tufanye, hamjatoa kafara, hamjaua, ni Mungu ameruhusu mvipate. Katika hivyo ambavyo Mungu ameruhusu mvipate, mnavitumiaje? Mnavitumiaje? Kwa sababu vile vitokavyo kwa Mungu vinatumika kwa makusudi ya Mungu, vinatumika kutimiza nia na lengo la Mungu ambalo Mungu alitaka kwalo tulifikie duniani, au na lengo la Mungu ambalo Mungu alitaka tunavyoishi duniani tuishi kwa lengo hilo. Hebu angalia wewe katika cheo chako unavyokula rushwa, hiyo rushwa unavyokula unasaidiaje Mungu kufaidika? Mungu aliyekuweka hai unasaidiaje? Vinginevyo jiangalie sana, vitatakwa vyote ulivyopewa, vitatakwa vyote ulivyopewa. Mimi niwaambie wenye vyeo wote, kujiuzuru kwa Daniel Chongolo liwe fundisho kwamba vyeo ni dhamana, tena sio tu dhamana, ni dhamana ya kutenda kwa ubinadamu. Ni dhamana, sio unapewa dhamana ambayo unaanza kufunga kama sio akina Mbarikiwa unafunga, kama watu akina Mwabukusi wanaopinga mikataba unafunga. No, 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 no. Vyeo ni dhamana ya kuitumia kwa busara kubwa, ya kuitumia kwa hekima kubwa, ya kutumia kuenenda nayo kwa hofu na matetemeko. Hebu vitumikieni vyeo kwa hofu na matetemeko. Msivitumikie vyeo kana kwamba ukiwa na cheo wewe ni Mungu. Msivitumikie vyeo kana kwamba ukiwa na cheo utakufa. Msivitumikie vyeo kana kwamba ukiwa na cheo utasimama kwenye kiti cha hukumu. Mimi nawaambieni, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni kweli leo hii una cheo, lakini uko Mungu aliyekupa pumzi. Ni kweli leo hii una cheo, unaweza kuwa unakitumia cheo kuwafunga watu, kunyanyasa watu, kusema wote wale waliopinga mkataba wa bandari leo hii wako ndani. Mimi nawaambieni, ni vyeo ambavyo mwisho yote mtajutia tu. Ni vyeo ambavyo mnavitumia kujipendekeza kwa viongozi wa juu, mnavitumia kujipendekeza kwa marais, mnavitumia kujipendekeza kwa tawala au kwa watu waliowateua, kwa kamati za teuzi, ili mwisho yote muonekane kama ni wema. Mimi nawaambieni, mwisho yote hamtaweza kuonekana wema. Ni vema mngesimama kwenye ubinadamu, mwisho yote mngekuja kuonekana kwamba ninyi mlichagua fungu la ubinadamu. Ni kweli huenda mmetumbuliwa, lakini mmetumbuliwa mkiwa mmejaa kwenye mioyo ya watu wengi. Mimi nawaambieni, huo ndio ubinadamu. Huenda ni kweli kuongea kwangu kunaweza kuwa si rafiki sana, lakini acha niwaambie hayo, acha niwaambie hayo. Kristo awe pamoja nanyi. Amen.